ZELENSK anapiga kelele kwamba hajapata support ya Marekani, na huku upande wa pili David Cameron, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, na yeye kapigia kelele kwamba bila kuisapoti, nafikiri ulituma si wewe, bila kusapoti nani Marekani na nani asapotiwe huyu nani huyu
Terezi.
anaomba bunge la Marekani lipitishe kumsapoti ZELENSK, aombi kama anaomba kama yeye anaomba kama ni rafiki wa nchi hizo wa Marekani pamoja na Ukraine. Imekaje kwa sasa kaka kwa uelekeo vita?
Nani Biden? Biden aliomba, lakini za shida ni kwamba
Hapana, huyu nani David Cameron alikuwa kikao cha jana si alikuwa anaomba kwamba bunge la Marekani lipitishe, anawaomba bunge la Marekani lipitishe kuhusu kuisaidia Ukraine. Yeye aombi, hawalazimishi bunge la Marekani, bali anaomba kama ni sehemu ya Marekani na wao ni marafiki na rafiki pia wa upande wa ZELENSK kwa maana ya Ukraine. Imekaje kiongozi, hali halisi ya hali ya vita ya Ukraine na Urusi mpaka dakika hii?
Umoja wa Ulaya umeshafeli. Walichelewa, walipiga mahesabu yao vibaya.
Ndio.
Tunasema wali miscalculate.
Ndio.
Wali miscalculate mwezi kuanzia mwezi wa 5 mwaka 2022 vita
Labda kidogo kidogo mwalimu, wakati unaendelea nikuongezee hichi kidubwasha hapa kidogo. Na rafiki yangu mmoja ni nafasi yake ni kubwa kidogo jeshini, kwa maana yuko kwenye kitengo fulani cha kazi maalum. Wakati zoezi hili linaanza la vita ya Ukraine na Urusi, akasema kwamba Urusi ana mwezi mmoja tu wa kupigwa, yani Urusi hajajiandaa kivita. Akasema Urusi watu wake wanamkataa, Urusi ni maskini, hata hizi balozi ambazo ziko nchini hapa ni za kimaskini za Urusi. Baada alikuja akawa kwenye, nadhani yuko kwenye Afrika, yani alikuwa kwenye hadi ya Afrika chimbuko la wale ya kwenye moja magrupu yetu.
Ndio.
Baada ya kufuatilia kaja akasema da, tulidanganywa, tuko jeshini, tumedanganywa sana na Marekani kwamba waliasesi vibaya, Urusi ni namba nyingine. Baada ya kuona uchambuzi wako ulikuwa unaendelea kuchambua juu ya ukubwa wa Urusi na namna ambavyo usiri anaofanya, na wakasema walidanganywa, walikuwa wameaminishwa hivyo upande wa jeshini, waliaminishwa hivyo kwamba Urusi hana chochote, atapigwa na Umoja wa Ulaya. Endelea mkuu.
Ni kweli kama wanavyosema, hizo ni propaganda za watu wa magharibi.
Ndio.
Hizo ni propaganda za watu wa magharibi kama Urusi hana kitu, Urusi hana chochote, Urusi hajiwezi. Ni watu, unajua, unikwambia kitu kimoja, hata wanajeshi wenyewe unawaona hao.
Ndio.
Wajeshi letu ili wengi, wanajeshi wengi hawana taarifa.
Ndio.
Taarifa ndio kitu cha muhimu katika ulimwengu wa sasa. Yaani hata uwe na cheo kiasi gani, kama taarifa huna wewe huna maana.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa viongozi unajua lengo ndio kwa nini Marekani wana CIA? Ili wapate taarifa. Unaweza kuwa na nguvu lakini taarifa huna, taarifa muhimu huna.
Ndio.
Na siku zote kabla hujaingia vitani na adui yako lazima upange muda.
Okay.
Ujipe muda kumsoma adui yako na kumuelewa vizuri. Pengine kumbe umwezi. Ili usije ukahangaika ukapoteza muda wako bure au ukaingia hasara ambazo hazihitajiki.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba kwa upande wa Urusi unasema hana kitu, nchi ambayo imesumbua sana katika historia ya vita. Hamna historia ya vita vikubwa duniani Urusi hakuwepo. Hakuna. Umeona vita vikubwa vyote, the Waterloo ya mwaka 1812 Bonaparte, Urusi alishiriki, alikuwepo.
Ndio.
Si unaelewa eh? Rudi kwenye vita, kwenye mgogoro mwingine Uturuki miaka hiyo 1800 na kwa 40 na Urusi alikuwepo.
Ndio.
Si unaelewa? Rudi kwenye vita vya kwanza vya dunia Urusi alikuwepo.
Ndio.
Rudi kwenye vita vya pili vya dunia Urusi alikuwepo. Si unaelewa? Rudi kwenye vita vya Urusi na Denmark miaka hiyo tangu mwaka 1670 na 624 mpaka 795 Urusi alikuwepo. Si unaelewa?
Ndio.
Nenda kwenye Cold War, Marekani na Urusi, the War of Tension kipindi hicho. Umeona? Miaka 70 Urusi alikuwepo. Yaani huwezi katika historia ya dunia hii miamba ya vita. Yaani Urusi huwezi kumwacha kabisa na ukampuuza hata kama. So wale historia yao inawabeba na wamekuwa vitani muda mrefu na wanaweza wakafanya jambo lolote wanavyotaka wao na wana silaha za muda mrefu. Umeelewa? Sasa ukizungumza watu wengi walianza propaganda zao kipindi kile kwamba Urusi hajajiandaa kwa vita.
Ndio.
Urusi ndio aliyetungua ndege 2014. Ndege ambayo hakuna ushahidi wowote mpaka leo, ndege itunguliwe ikabaki mavumbi tu huko angani huko. Malaysian Airlines kama unaikumbuka 2014.
Okay.
Waasi wa Wagner wakiwa wako Donetsk huko walitungua ndege.
Naam, naam.
Alafu shahidi hakuna mpaka sasa. Unaelewa? Urusi wao ndio waliochukua Crimea 2014, Wagner hao.
Ndio.
Umeona? Sasa ukisema Urusi kwamba hana uwezo na nini, ni zile poka za magharibi, ndio maana Ukraine alidanganywa kuhusu Urusi. Aliambiwa uongo kwamba Urusi hajiwezi, ana hapana, wao wote wana wako vizuri.
Ndio.
Umeona? Na ndio maana mpaka leo unaona umoja wao wamefeli. Wanaangalia, lakini wameshafeli, watapitia wapi? Ili uweze kuingia tu na Urusi, NATO ndo waende pale.
Okay.
Tushasema NATO itangaze, wangempa ZELENSK,KUMBE umoja pale, angekuwa ni mwanachama wao, alafu wangetumia article number 5 number 4 kumsaidia mwanachama kwamba ukimwataki mwanachama wa NATO umeataki nini? Umeataki NATO. Lakini walimnyima.
Naam.
Kwa nini walimnyima? Kwa nini walimnyima? Kwa sababu wanaogopa. Ni riski kubwa kumuinvite ZELENSK,KUMBE, kuinvite Ukraine kuwa ni mwanachama wa NATO. Ni riski kubwa kuliko riski yoyote ile. Kwa hiyo waliogopa kwamba hapa tukimuingiza huyu itabidi tuingie vitani. Tukiingia vitani tumekwisha. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Urusi jeshi lao ni kubwa, na ni sio tu kubwa kwamba wana uwezo wa kubato muda mrefu, hapana, ni kubwa kwa sababu pia ya uzoefu waliokuwa nao wa kivita katika historia.
Okay.
Umeona? Ndio maana unaona yani wale wamepigana bato nyingi sana, bato nyingi sana. Kwa hiyo unapoingia nao vitani unajua wakupigie wapi au waingilie wapi. Kwa hiyo ukiangalia sasa mpaka sasa hivi ZELENSK,KUMBE ni kwamba Trump amemshauri kwamba akubali kuachia hayo nini, kuachia majimbo ili kuwe na amani. Ila amesema kwamba yeye hawezi kuachia majimbo sababu huo ni upuuzi.
Ndio.
Mtoto ambaye anamshauri ZELENSK,KUMBE kuachia yale majimbo yake ili kuwe na amani, anasema huo ni upuuzi, kwa hayuko tayari kuongea mtu yoyote yule. Sasa hauko tayari pia hauna kitu. Umeona? Hauko tayari hata hauna kitu, wanaokusupport, wanaokushauri. Na akiingia Trump madarakani kuna mawili, either msupport au asimsupport. Na mpaka sasa hivi baada tu ya chama cha Democratic kutawala bunge, sababu chama cha Republican kutawala bunge la Marekani, ndio tukaona misaada ikaanza kupungua. Novemba mwaka 2022, Novemba 2022 ndo ulifanyika uchaguzi mkuu kama sikosea wa Marekani wa magavana na mabunge.
Okay.
Ndo tukaona mwisho wa siku chama cha Republican kikaongoza kwenye bunge, kikatani wao ni wengi zaidi kwenye representative, kwa wana maamuzi, sio unaelewa? Kwenye bunge la representative ni bunge la wawakilishi, wao ni wengi.
Okay.
Kwenye senator ndio kidogo wanataka kufanana fanana, lakini wao ni wengi, ndio wenye maamuzi. Kwa mwisho wa siku, moja ya sera za chama cha Republican ni kwamba hawataki vita, wanataka Marekani iache kuisupport Ukraine, sio unaelewa, au waishauri Ukraine vinginevyo.
Ah, okay.
Sio, umeelewa? Lakini sasa mwisho wa siku hiyo sera ya Marekani akaingia mpumbavu mmoja hivi, ni speaker ule nani Kevin McCarthy.
Naam.
Umeona Kevin McCarthy yule mwenyewe yule akaja baadaye akatawaliwa na fikra za nani?
Mike
Na fikra za Biden, akaanza kuwasaliti wenzake, akawa anatumika vibaya na Biden.
Democrat.
Anamwambia bwana, usipitishe hii, usipitishe pesa yote kwenda Ukraine. Usipitishe pesa yote kwenda Ukraine mpaka tuipitie vizuri, tuikague vizuri. Umeona? Lakini mwisho wa siku akawa ni msaliti sasa, na yeye yuko Republican lakini anatumikia Democrats. Wakampiga chini, walivyompiga chini wabidi wachague speaker mwingine.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa mara ya kwanza speaker wa Republican anapigwa chini kwa mara ya kwanza katika historia.
Ndio.
Ilifanyika si miaka mingi sana huko nyuma, kwa sababu tu alikuwa yuko upande wa Biden baada ya upande wa Republican.
Democrat. Sawa.
Wakampiga chini, wakamchagua speaker. Alivyoingia speaker mwingine wa Republican, ndio sasa mambo yamekuwa magumu, misaada imepungua. Msaada ambao Marekani alimwahidi ZELENSK,KUMBE mwaka jana mwezi wa 9 umewasili mwaka huu mwezi wa 3, sio, umeelewa? Na mwaka huu wametoa kama milioni 600 tu dola za Kimarekani peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku na Marekani anasema hivi, yeye inabidi sasa Umoja wa Ulaya pia wajitoe, waisaidie. Umoja wa Ulaya hawana uwezo wa kusaidia Ukraine kama inavyotakiwa. Yaani mataifa ya uchumi ni mdogo. Mataifa ya uchumi ni bilioni 2, bilioni ngapi? Na Urusi anazalisha silaha mara tatu zaidi ya silaha ambazo zinazalishwa Ulaya nzima. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa Urusi yuko mbele, kwa hiyo hawatamuweza.
Naam.
Kwa hiyo itafika tu sehemu wakubali tu kwamba, na the more ZELENSK,KUMBE anazidi kuwa mbishi na kuwa mgumu, ndivyo hivyo hivyo Urusi anazidi kuchukua maeneo zaidi. Kwa hiyo ZELENSK,KUMBE akiwa soft itasaidia kidogo.
Kupunguza maeneo mengine ambayo bado haja.
Sasa ataongeza maeneo mengine. Sasa amechukua Avdiivka juzi.
Ndio.
Juzi akachukua Krinka. Umeona? Na amechukua Avdiivka na Krinka na
Okay. Kashachukua na Mpoki, labda kwa ufuatiliaji wako, unajua tunatofautiana, maana wewe umedili kwenye field ya kufuatilia sana. Avdiivka na Krinka zina ya maeneo ambayo anachukua yana utajiri wa nini sana? Anayechukua ni maeneo ya mikakati anayechukua Urusi.
Avdiivka ni mji tu wenye idadi ya watu kama 31,000 kwenda 40,000. Kwa ni mji ni mji wenye watu 31,000 mpaka 40,000.
Wana?
Ni mji ambao ni mji wenye rutuba kwa ajili ya kilimo sana sana. Umeona?
Ah, okay.
Avdiivka ndo Avdiivka.
Ndio huwa Avdiivka, lakini baadaye akapata kamji kadogo ka Klinka. Klinka ni sehemu muhimu sana na Donbass ilikuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo the more Zelensky anavyoriski na kupoteza muda dhidi ya Vladimir Putin, Urusi wao vita vya muda mrefu ndio wanataka, ndio wanavyoviweza hivyo. Na mwanzoni kabisa kipindi nachambua, mwanzoni kabisa nikasema kwamba Urusi hawajawahi vita vya muda mfupi hawanaga. Kwa hiyo ukiangalia ndugu yangu, dunia ndivyo jinsi inavyoenda, mambo yamekuwa yamebana katika misingi hiyo.
Ndio. Ndio shehe.
Na Benjamin Netanyahu utamwambia nini?
Ngoja kwanza. Ndio.
Utamwambia nini? Yaani Marekani atamwambia nini Netanyahu ili Netanyahu akamuelewa? Hawezi mwambia kitu. Hawezi mwambia kitu. Kwa bado mambo ni magumu sana kwa upande wa Zelensky. Bado ni magumu sana kwa upande wa Hamas. Umeona? Mambo ni magumu kwa upande wa Irani. Irani ili aweze kuingia vitani, labda ajitoe kafara, akubali kwamba sasa hivi sasa ni muda mwafaka, lakini huu sio muda wa Irani kuingia vitani. Umeelewa? Lazima ujipe muda wa kumsoma mwenzako vizuri.
Ndio.
Angesubiri kwanza, yani angesubiri, lakini akishambulia tu Israeli,